Nataka tu tumkaribishe kwa makofi, lakini atasalimiana tu akiwa pale, aseme haleluya. Mpigie makofi mazuri anaposimama, aseme haleluya akiwa tu hapo. Ongeza makofi. Haleluya. Sema tu haleluya alafu tena uketi. Amen, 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 amen. God bless you. God bless you. God bless you. Alice, utaniona after ibada. This week tumewin soul watu. Ochieng amewini watu tatu. Sisi na Aaron tumewini watu wawili. Naye Mr. Mwangi amewin, na hata Miriam amewin, na Mama Jennifer amewin. Na nyinyi wote nimewatuma kazini. Mwende mkafanyie Mungu kazi, mulete mavuno. Amen. Na Mungu atambariki. Hallelujah. Nataka nihubiri only for that minute. Starting now. Nimeanza ikiwa na 58. Kwa hivyo Mungu atanisaidia nimalize ikiwa na hapo 12:30. Amen. Leo ninaongea kuhusu prayers and fasting. Leo ninaongea kuhusu prayers and fasting, kuomba na kujifunga. Na ni nani yako aware ya kwamba tumeanza maombi yetu ya kuomba na kufunga? Ni nani ameweza kuomba this week? Ni nani ameweza? Asanti. Aya, mko wengi. Maombi haipendwi, lakini hata wenye hakuweza, starting tomorrow tuingie katika maombi. Amen. So na tumetangaza maombi ya kuomba na kufunga kwa muda wa mpaka first week ya Feb. Watu wote waingie katika hali ya maombi ya kuomba na kujifunga. Nataka nianze hivi. Leo ujumbe wetu ni hali ya kuomba na kujifunga. Na ninataka nianze hivi. Kuomba na kujifunga is the culture of the saved people. Maombi ya kujifunga na kuomba ni tabia ya wanaookoka. Yule mtu ambaye ameokoka anafaa kuwa na this culture, this habit ambayo ni ya kuomba na kujifunga, kujinyima chakula. Okay, kuna vile watu sasa sana sana hawapendi kujinyima chakula. People has this appetite of eating, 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 eating. Na ni vizuri kwa sababu hata mimi saa zingine najikutaga nikikula. But let me tell you today, ni tabia ya waokofu kujinyima chakula. Ni tabia. It's a culture. Actually culture ni mtindo. Bwana asifiwe. Hata inafaa kuwa lifestyle ya waokofu kujinyima chakula na kuomba. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni Mkristiano hasa, nitashindwa sana, unamuiga nani? Kama wewe sio mtu wa kujinyima chakula na kuomba. Kwa sababu ikifika ni mambo ya Agano Jipya, tunawaona watu wengi sana ambao walijinyima chakula na wakaomba. Mmoja wake akiwa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe. Si tunajiitaga Wakristiano? Wakristiano, the reason why tunajiitaga Wakristiano ni kwa sababu tunamuiga Yesu. Tunafuata nyayo za Yesu. That is why tunaitwa Wakristiano. Na kama wewe ni Mkristiano na wewe haujinyimi chakula na Yesu mwenye unafuata alijinyima, basi inamaanisha katika Ukristiano wako kuna mahali kuna kasoro. Niwaulize swali jameni, kanisa la Mountain Movers. Niwaulize swali. Yesu alijinyima chakula na akaomba ama hakujinyima? Bwana asifiwe. Na sasa wewe, na ni kwa uzuri na kwa kiurafiki nikuulize tu, wewe unakulanga kutoka January mpaka December na wewe ni Mkristiano, unamuiga nani? Kwa sababu sio Yesu. Bwana asifiwe sana. Si Yesu alijinyima? According to the book of Matthew 4 verse 1 to 2, inasema then Jesus was led by the Spirit into the wilderness to be tempted by the devil. After fasting 40 days and 40 nights, he was hungry. Bwana asifiwe.
Alipojinyima siku 40 na usiku, yani day 40 days and 40 night, then he was tempted by the devil. So ilikuwa ni mtindo wa Yesu kujinyima kula chakula. Another person ambaye tunaona in the book of in New Testament ambaye alikuwa na tabia ya kujinyima chakula ni John the Baptist. John the Baptist. Huyu mtu hata aliishi kwa kichaka. Aliishi kule kwa kichaka mpaka siku moja watu wengi wakamfuata. Akawauliza, nyinyi uzao wa nyoka, ni nani amewaambia mtorokee ghadhabu ya Mungu? Wale watu walimkuta kwa kichaka akiwa amejifunga na akiwa anaomba. Unajua hata history inasemaga ya kwamba yes, John the Baptist alikuwa anaishi kwa kukula zige. Itono nicio arĩaga kũrĩa werũ-inĩ. Wewe siku yako ya mwisho kwenda mlimani ni lini? Ulienda mlimani lini? Siku ya mwisho kujikuta kwa kichaka ukimtafuta Mungu ni lini? Lakini wenye walitutangulia pale mbele walikuwa na mtindo wa kujifunga na kuomba. Mpaka Biblia inasema ya kwamba John the Baptist alikuwa anajifunga mshipi hapa ili at least tumbo wache kumuuma. Mpaka watu wengine wakasema ya kwamba huyo ndarĩaga ena ndaimono, huyo ena thĩna ũyũ ndarĩaga. No rĩu we shida yako ni hii moja, ni Mkristiano ambaye hajinyimi chakula, ni Mkristiano mwenye ako na a lot of appetite, mtu mwenye anapenda kukula kutoka January to December. Hata ninafikiria vile Mungu ameumba binadamu, amemuumba kwa hali ya kipekee sana. Hebu imagine, unajua kuna wakati nimesaa fanya kazi, nilikaribia kisagi kile posho mill. Kiswagi kinaitagwa aje? Kisiagi. Na kuna vile unaweza release, kuna vile unaweza release maize ile inaitwaje? Mahindi. Kuna vile unaweza release mahindi mingi sana ingie kwa kiswagi, kwa hiyo kisagi, then ikwame. Iseme umeweka mingi sana, sasa unless unirelieve niweze kuendelea kusaga, siwezi endelea, nimekwama. Sasa hii tumbo yako jameni, na sio kwa ubaya, ni kwa urafiki. Ukikutana na mutura umekula, ukikutana na mahindi umekula, ukikutana na hii umekula. Si hata kiswagi siku moja itasimama iseme, he, nimegoma leo. Nimegoma. Kama hii gari yangu huanga saa zingine ninaiambia leo nitatoanisha ile old oil niweke new one, kwa sababu the old oil huenda pengine itafanya ujam. Sasa hii tubo, si siku moja useme this is the day of service. Leo ndio siku ya kufanya tumbo yangu service. Na wakati ambapo unapofanya tumbo yako service, hakuna kitu unawekaga. Hello, Bwana asifiwe. Sasa ebu hii Mkristiano with a lot of appetite saa zingine anaweza kuwa a very weak Christian. Bwana asifiwe. Hallelujah. Another people ambao walikuwa na the habit of fasting is the apostles. Apostles. Na apostles ndio tunaitanga the early church. Kanisa la kale lilikuwa na neema ya kujifunga kula na kunywa. Sasa kanisa ya siku hizi unaonanga ya kwamba hakuna kujifunga. Na ni vizuri bado niongeleshe hawa watu ambao wanaongoza, wale ambao wako katika ofisi, wao watu wa praise and worship, niwaambie ni hatia, ni dhambi kuingia katika madhabahu na ile wiki yote haujachagua siku moja ujifunge. Ni dhambi na ni hatia. Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu linafaa kuwa ni kanisa la kujinyima na kunywa. Understand that one. Praise God. Hallelujah. Are we together? Sasa hata Old Testament tuko na watu ambao walikuwa na tabia ya kujifunga kula na kunywa. Tuko na kama Musa. Musa alijifunga 40 days. 40 days, day and night. Alimuiga Yesu. Alimuiga Yesu. Amen. Ebu uliza mwenzako, ile siku mingi sana usawahi jifunga ni ngapi? Ile mingi sana. Ati amesema ni masaa mawili na ni chai ilikuwa imekosekana. Amesema ni masaa mawili na ni chai ilikosekana. Bwana asifiwe. Let me tell you today, Hiyo ni njia moja ya kukufanya uwe a very weak Christian, kuwa mwokovu mnyonge, kuwa mwokovu mnyonge. Another person ambaye alijifunga in Old Testament ni Elijah. Elijah fasted for 40 days, 40 days and 40 nights. Hii ninakuonyesha ili ujue ya kwamba waliookoka, walio karibu na Mungu, wako na tabia ya kujifunga kula na kunywa. Amen. Lakini mtu mmoja anauliza, Ngai o ndĩhingaga ranji tu ngaje kũinaina mara no thikũ 40. Mmoja anajiuliza, mimi najifungaga only lunch, naanza kutetemeka, ni 49, ni 40 days and 40 night. I want to tell you, it's about crucifying our body. Ni hali ya kusurubia miili yetu. Kama unataka uwe mwokovu mwenye nguvu, mwokovu mwenye ako na msimamo mzuri, lazima ukuje na mbinu ya kusurubia mwili wako katika msalaba. Kuna mtu aliniambia ya kwamba mwili haukuumbwa to improve the flesh. You should not improve flesh. Flesh is meant to be crucified. Mwili umetengenezwa tuusurubie pale msalabani. Kwa hivyo usiwe unasema ya kwamba he kiu kihonoko ni kiaritoha. Let me tell you, come up with a strategy on how to be a strong and a strong Christian. One way is to pray and fasting. Bwana asifiwe. Are we together? Mtu mwingine alifast ni Esther. Na Esther alikuwa queen. Alikuwa queen. Alifast for 3 days. Queen. Si mnaelewa queen ni nani? Queen si ni mke wa mfalme. Kama mke wa mfalme anafunga na anaomba, wewe ni nani? Kama hebu understand this one. Mtu mwenye amezingirwa na kila aina ya chakula, mtu mwenye amezingirwa na kila aina ya kinywaji, kama anajifunga na anaomba, anatafuta uso wa Mungu, wewe ni nani? Usiwe na mtindo wa kuomba na kujifunga. Daudi aliomba na akafunga. Wakati mtoto wake alipokuwa mgonjwa, Daudi alienda kwa kanisa, to the tent, na akajifungia kule. Biblia inasema ya kwamba akavaa gunia, akajiweka kwa majifu, akaanza kujifunga na kuomba, na yeye ni mfalme. Kama wafalme wanatumia this strategy ya prayers and fasting, wewe ni nani? Kama wafalme wanatumia, wewe ni nani? Mwathani arogocwo. Ambia mwenzako, prayers and fasting ni mtindo wa mwokovu. Bwana asifiwe sana. Nani anaamini hivyo ya kwamba mwokovu anafaa kuwa muombaji na mtu wa kujifunga? Amen. Bwana asifiwe. Yes. Now allow me to go to another level of this message. Nikuambie the importance of adding fasting in our prayers. The importance of adding fasting in our prayers. Ambia mwenzako umuhimu wa kuongeza kutokula katika maombi yetu. Hallelujah. One, andika hii. Andika this one. Fasting adds weight to our prayers. Kujinyima kunaongezanga uzito katika maombi yetu. Kujinyima chakula kunaongezaga uzito. Maombi menyewe yako na uzito. Lakini wakati ambapo unapoomba, unapojinyima, you add weight to that prayers. You add weight. You add weight. Praise God. Unajua kuna maombi mepesi. Si mnajua hivyo? Kuna maombi mepesi. Lakini wakati ambapo tunapoongeza kujinyima kula chakula katika maombi yetu, then that one is a prayer with a lot of weight. With a lot of weight. Bwana asifiwe. Amen. Prayers and fasting or fasting add value to our prayers. Andika hiyo ya kwamba maombi inaongeza udhamana katika maombi yetu. Wakati ambapo unaomba, wakati ambapo unapojifunga kula chakula, then hiyo maombi it's a variable prayers. Ni maombi iko na udhamana yake. Ni maombi iko na udhamana yake.
Elewa hii. Elewa hii mtu wa Mungu. Ya kwamba the reason why tumepaka hii rangi, we are adding value. We are adding value. Actually, tungekaa katika hii kanisa bila hii rangi na ingekalika tu, lakini sababu ambayo inafanya tuweke hii rangi ni kwa sababu tunataka hii kanisa ionekane ni kanisa ya udhamana. Wakati ambapo unapoongeza kujinyima chakula katika maombi yako, you add value to your prayers. Maombi yako inaonekana ni maombi iko na a lot of value. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako, zoea kuongeza udhamana katika maombi yako. Mwambie hii kwa awache kulala. Mwambie add weight to your prayers. Wewe wacha kulala. Ninawaona mkilala. Nataka mwambie sasa ongeza uzito. Mwambie uzito. Si muonyeshe hivi ili awache kulala. Uzito katika maombi yako. Amen. Hii maombi mepesi mepesi. Maombi mepesi mepesi, hebu tuache. Tuingie katika uzito, tuweke uzito katika uombezi wetu. Hallelujah. Another thing, prayers and fasting shows our complete surrender to God. Wakati ambapo unapoomba na unapojifunga, inaonyeshananga kujipatiana. Kufanya nini? Kujipatiana. Total surrender. Umeamua, nĩnduĩte matua. Total surrender. When you pray, when you fast, when you add fasting to your prayers, it shows total surrender. Kujipatiana kabisa, ni kueneana biũ. Praise God. Hallelujah. Another thing, through prayers and fasting, we express our total submission and dependence to God. Katika kuomba na kujifunga kunaonyeshanaga unyenyekevu na kutegemea Mungu. Kuomba na kujifunga kunaonyeshananga unyenyekevu mbele za Mungu na kunaonyeshana kumtegemea Mungu. Kunaonyeshananga hivyo. Andika hiyo. Andika hingine. Fasting expresses sincerity. Kujifunga kunaonyeshananga what we call sincerity, kumaanisha. Kumaanisha. Wakati watu wanapoenda kuomba, saa zingine kuna vile unaweza kuona huyu mtu hakuwa amemaanisha. Hajamaanisha. Na ninataka nikuambie hivi kanisa, katika kuomba kwako ukiongeza kujifunga kunaonyeshananga kumaanisha. Huyu ni mtu mwenye amemaanisha. Huyu amemaanisha kabisa. Juzi nimeenda na nilikuwa nimeenda kuona shamba. Nikakuta mama fulani akiwa amevaa gunia. Na alikuwa anatembea katika hiyo shamba. Ni shamba kubwa sana, like 50 acres. Na alikuwa anatembea tu. Yaani na ako peke yake. Mwenye tulikuwa na yeye akasema, hey, this is serious. This is serious. Wakati ambapo unaongeza kujifunga katika kuomba kwako kunaonyeshananga sincerity. Kumaanisha. Wewe kama hauongezi kujifunga katika uombezi wako, wewe basi inaweza kuonekana ya kwamba as if you are not serious. Bwana asifiwe sana. Amen. Si ili asilale, si umwambie onyeshana kumaanisha katika uombezi wako. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Sasa ninataka bado nikupatie ingine ili niende to that another level of this message. Prayers and fasting breaks the spiritual resistance. Maombi ya kujifunga na kuomba inavunjanga pigamizi za kiroho. Inafunjanga pigamizi za kiroho. Wewe usawahi pitia katika pigamizi in life? Unaona ya kwamba niko na pigamizi. I'm fighting, kuna kitu inang'eng'ana na mimi. Leo ninataka nikuambie, maombi ya kujifunga na kuomba inavunjanga pigamizi zote za kiroho. Wakati wanafunzi walipoenda kufukuza pepo, Na ikazidikana, ikakataa kwenda. Walienda kwa Yesu wakamuuliza, Yesu Bwana yetu, ni kwa nini tumefukuza pepo na imekataa kwenda? Naye Yesu aliwajibu akawaambia aje? Aina hii ya pepo, aina hii ya pepo usipoomba na ufunge haiwezi ikaenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie, kuna aina ya pepo haiwezi enda until you pray and fast. Sasa wewe, ile maombi unaombanga ni wakati ambapo umejaa kwa tumbo, alafu tena unasema ya kwamba Ngai ndajiguaga. Wacha nikuambie, kuna some resistance, kuna pingamizi zingine hazitaenda, hazitaenda until you pray and fast. Hello, Bwana asifiwe. Unaona hako kapepo, si unakajua tu hako kapepo ya kuharibu biashara, hako kapepo kana kuita na hata kama kupatia the baptism name, ile jina ya ubatizo, kana kuita mfukara, na ni kama kana confirm ya kwamba wewe ndio mfukara katika Kenya, katika Kiganjo. Na kusema ukweli, umeng'eng'ana kabisa na hako kapepo kamekataa. Leo nataka nikupatie mbinu. Yesu aliwaambia, this type of demon, this type of demon cannot go unless you pray and fast. Sasa wewe, ebu ondokea ugali kidogo uone kataenda. Ebu ondokea hiyo. Ni nini hiyo unapenda sana? Kuna mtu ananiambianga ati akikuja Thika lazima akule pizza. Ebu sasa, ebu kidogo weka pizza kidogo kando. Bwana asifiwe. Hako kapepo kataenda. Ambia mwenzako, add fasting in your prayers. Hallelujah. Hallelujah. Ninajua unanichukia sana ukikumbuka vile unapenda mchele. Ukikumbuka vile unapenda chapati. Na mimi nakwambia uondokee kidogo. Sasa mimi nitakwambia wewe penda chapati, naye pepo itengeneze territory kwako. Hallelujah. Praise God. Kama unataka kwako kusiwe makao ya masetani, lazima uwe mtu wa kujinyima kula. Kama unataka kuwa na mpenyo katika maisha, lazima uwe rafiki wa fasting. Lazima kuna mtu aliambia wahubiri, akawaambia a lot of appetite breaks the anointing. Hauwezi kuwa na siku hizi mnihurumie, haka katumbo kataisha. Amen. Siwezi kuwa mtu wa kula kitu chochote na nikuje hapa nidhanie nitafukuza pepo siwatoke. Nitawafukuzia mapepo mkiwa na pepo mbili iongezeke ya tatu. Kwa sababu appetite, a lot of appetite haifukuzi mapepo. This kind of demon cannot go with prayers alone. Cannot go with prayers only. Add prayer, add fasting. This year, 2026, nataka come up with a strategy on how utakuwa unafunga. At least mara moja kwa wiki. Mara moja, huwezi kufa. Sasa nikuulize, utakufa aje? Si kijana amejishikilia mti 79 hours. No sleeping, no sitting, No eating. Amekufa. Amekufa. Na sasa wewe ni raji tu ukule, ukunywe chai asubuhi, uachane na githeri saa 7, jioni ukule, imekuwa ni shida kwako. Kwanja hĩndĩ ĩyo wonaga mboga ciahĩtũkĩrio waku ciena thubu, ũkaiga Mwathani understand. Understand. God will understand, but those demons will build their territory in your house. Punguza appetite. Mwokovu hafai kuwa driven na a lot of appetite.
Mwathani arogocwo. Nĩ ndũri ũcio mũriganĩtie, nĩ wĩhingaga, unajinyimaga chakula jameni. Amesema hapana. Oi. Amen. Bwana asifiwe. Hebu sikia hii. Prayers and fasting, we inquire to the Lord through prayers and fasting. We inquire. Ni kuuliza. Watu wa zamani walikuwa na mtindo wa kuuliza Mungu swali. Kwa mfano, wakienda vitani walikuwa wanaenda kwa Mungu wanamuuliza, Mungu, tukienda katika hii vita tutashindwa ama tutashindana? Ilikuwa inquiring from God. Inquiring from God. And today hii tabia ya inquiring from God inafaa kuwa na wokovu. Inafaa kuwa na nani? Na wokovu. Sasa siku hizi unaona kijana anataka kuoa msichana, lakini tu anaamuka na ugali zake, anaona msichana brown with a lot of mekanye, walking haere haere, anasema, oh, ulinibarikia yule. Anaenda kupropose and yet he has not inquired from God. Unaona mtu anaweka biashara without inquiring from God, spending a lot of money, spending a lot of money, and yet you have not inquired from God. Haujamuuliza Mungu. Today I want to tell you something. Kila kitu ukifanya, uliza Mungu swali. Lakini okay. The ways of inquiring from God is through prayers and fasting. According to the book of Second Chronicles 29, verse 3. I think unaweza weka verse 2. Unaweza weka verse 1, tusome mpaka verse 3. Amen. Wacheni tusome hii. Hiyo yote nimeongea na sijasoma maandiko sana. Wacheni tusome hii. Nisaidieni kusoma. Amen. Amen. Tusome one to go. I think umeweka 29. Ilikuwa 20 verse 1 and 3. Weka 20. Tusome. Haya, haya. Bado hajaweka, wachane aweke. Amen. Tusome. After this, the Moabites and Ammonites with some of the came to the wage war against Jehoshaphat. Tuendelee. Some people came and told Jehoshaphat, a vast army is coming against you from Edom, from the other side of the Dead Sea. It is already in Hesel, hiyo jina, Tama. That is, haya tuendelee. Alarmed Jehoshaphat resolved to inquire, understand that one, resolved to inquire of the Lord, and he proclaimed a fast and all for all Judah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amesema kuwe na nini? Na kujifunga. Ambia mwenzako ukianza biashara kwanza inquire from God. Amen. Praise God. We inquire through prayers and fasting. Amen. Hata mimi nikikuja kuhubiri huu ujumbe niliuliza Mungu through prayers and fasting, is it your will niende kuhubiri ule ujumbe? Amen. Ninapomalizia, wacha niende to another level of this topic na nikumalizia, sitakaa, nilisema sitakaa. Oh, 3 minutes remaining. God. Wacha nikuambie kitu kingine moja kuhusiana na hii ya kwamba wale watu wako na tabia ya kufunga na kuomba, they are so powerful Christians. Wale watu wako na tabia ya kujifunga na kuomba sio Wakristiano wanyonge. Amen. Bwana asifiwe. Reke njuge na Gikuyu muigue giki, mundu wothe wihingaga na akahoya, mukristiano ucio ni mukristiano wi hinya. Spiritually is a powerful Christian.
Na Mkristiano mwenye haombi, mwenye hajifungi, hajui kujifunga, ni Mkristiano mnyonge. Ni Mkristiano mnyonge. Hebu muone Yesu mwenye alikuwa na tabia ya kujifunga na kuomba. Mmoja akakaribia mapepo. Mapepo akamwambia Yesu, tupatie tu ruhusa tutoke ndani ya huyu mtu, tuingie kwa nguruwe. Yaani mapepo hata haikuwa imezungumziwa, haikuwa imenenewa, lakini kwa sababu ya kuona powerful person inamwambia Yesu, wacha tutoke tu, wacha tutoke. Powerful person. Sasa wewe hata pepo nusu pepo hauwezi ukafukuza. Wewe ndũngĩigatĩra kadaimono ona kamwe, hauwezi fukuza hata kale kapepo kanyonge sana, hauwezi ukafukuza. Just because you are not a person who has this habit of prayers and fasting. Leo ninataka niwajulishe ya kwamba kama unataka kuwa that powerful Christian, huo muokovu mwenye nguvu, lazima come up with a strategy ya kuomba na kujifunga. Mwathani arogocwo. Unajua kuna wale wa Kristiano wa kuambia kila pepo pastor, kila pepo pastor. Unajua buriana yangu hapendi tuvitu. Kuna kitu akiona lazima atoroke kwangu. Sasa juzi nimeona ameona mpaka kitu ingine kule Gishagi. Yaani anatorokea ile kitu mpaka hafai kutorokea. Sasa huyo ni mtoto. Kuna Mkristiano mnyonge. Hata ile kitu anafaa kujifanyia lazima involve pastor. Lazima involve the church elder. Mwathani, I mean pastor, ndina homa hoera. Pastor, kurathi kurathi. Let me tell you. Ahonoki mena hinya ni mahotaga kuingira mbara-inĩ rĩrĩa yoka mateko involve andũ angĩ. Be a strong Christian. Kuwa Mkristiano mwenye nguvu. Sasa wewe uko kwa vita na wewe ni mnyonge. Utaniita lini na adui zimefika? Be armed. Be armed. Always armed. Always ready to fight. Always to face your enemy because you are strong Christian. Hello. Bwana asifiwe. No wonder sichukuangi saa zingine simu usiku. Kwa sababu ile kitu unafanya uniitie ni kitu unafaa kukabiliana naye. Bwana asifiwe. Yes. Ebu ona the early church, kanisa la kale. Biblia inasema ya kwamba mtu kama Peter anapita tu hivi akiwa zake, akiwa ameenda pengine mkireti ya kwao, anapita tu hivi, kivuli chake kinaponya watu. Inaponya watu, imagine. Yaani watu wanatoa nguo zao, wanamrushia Peter ili Peter akiigusa na mkono awarejeshe, anapona. Oh God, thikũ ici kũhonanagio kũ? Thikũ ici ithuĩ ti ciama irakiriĩtwo fake miracles, kwa sababu watu hawana nguvu, Wakristiano hawana nguvu. Hata setani inaweza kukuja hapa kwa madhabahu na idansi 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 na iende na iseme nimewaenjoy tu. I wish and I pray that this Mountain Movers ifanyike kuwa kanisa la kujifunga na kuomba. Bwana asifiwe. Naombea Wakristiano wa hili kanisa, wamama, wazee, vijana, watoto waingie katika hii mti.